Kitaifa kulindwa kwa nafasi yao kikatiba, huku akiwarai kukoma kujiingiza katika siasa wala kuegemea mrengo wowote wa kisiasa na kuwahudumia Wakenya wote kwa usawa. Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi wakuu serikalini na maafisa hao katika kaunti ya Kiambu katika chuo kwa Kenya ni Radhi School of Governance, Rais vilevile ametaja kuwa atafanya kila awezalo kuhakikisha kuboresha hali yao ya kazi na taifa la Kenya kiujumla. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, aidha waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na katibu katika wizara ya usalama Raymond Omollo ni kati ya viongozi waliohudhuria kikao hicho, wote kwa pamoja wakiipongeza nafasi ya maafisa hao.
And you should serve with dignity, knowing very well that you are serving the people of Kenya, and you have my confidence in so doing. The place of Ngao is important to the security and development of our country. I will go out of my way and do whatever it is that is possible for us to take Kenya to the next level.
All of us others support the president, but this is your team, Your Excellency. And the way the RC has said, once they are told, go through that war, they just go through it. And that is why when they were given wrong instructions, they really harassed us.
Under the National Government Administration Act of 2012, 2013, much of the legal alignment has been done. But as the representative of these officers, RC Abdi has said, we still have a few policy and structural gaps that we need to fill to create more coherence and more impact so that we can be more aligned to the new constitutional order and be more useful to the government of Kenya.
Baadhi ya wawakilishi wa kike wamelaani